Koma.
Hi guys, welcome again kwenye kipindi chetu kizuri sana cha Koma Podcast. Kama kawaida tukisema Koma tunamaanisha ya kwamba tunakomboa mazingira na pia vile vile tunakomboa maadili. And today tuko na wageni wetu mashuhuri kabisa. Nao ni mtawaona. Jamani wamependeza. Yaani wamependeza. Yaani wako karibuni sana. Mmoja angekaa kulia kwangu afu mwingine angekuwa kushoto kwangu. Karibuni sana. Kaka, ungesogea huko kidogo. Usiwe muoga, usiogope. Apige yule. Karibu hapa kaka. Karibuni sana sana sana. Na hii ni Koma Podcast yetu ya leo. Ningependa ujitambulishe.
Mimi kwa majina naitwa SHIFTA, mnyama mkali, alama hatari, ukiniomba lift nakupa na gari straight up. Always siku hizi wananiita nyati, nichokoze nikupe pembe, ukosa pembe unakula kwato.
Hili jina lako tukiandika kwenye karatasi linamaliza peji zaidi ya 3. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Festo Steven, ila jina ambalo limezoeleka natafutia ugali. Naitwa Ivan Wakunze.
Jamani kaka Ivan, karibu sana sana sana. Kwenye Koma Podcast yetu ya leo tutajifunza vitu mbalimbali. Kwenye maisha umewahi kumpa mtu umuhimu ukihisi na yeye ni muhimu kwako, kumbe ana watu wake muhimu ambao sio wewe?
Mimi kila mtu ni muhimu kwenye maisha yangu. Ukishakuwa uko karibu na mimi, ni mtu wa muhimu kwangu. So huwa nachukua nafasi hiyo kuangalia, je, unabaki kuwa ni muhimu kwangu au unaendelea kuwa sio muhimu kwangu. Kwa hiyo nikigundua sio muhimu, na mimi nakutoa kwenye umuhimu wangu.
Vizuri sana. Kaka, katika jamii ya sasa hivi asilimia kubwa ya vijana tunaendekeza sana starehe kuliko ibada. Hii kwa upande wako unaizungumziaje?
Starehe kidogo, ibada kidogo, kama kawaida 50-50.
Kwa hiyo Mungu kidogo na starehe pia kidogo.
Yeah, kwa sababu mimi nachoamini duniani pia tumekuja kuenjoy, kwa lazima tuenjoy.
Vizuri sana. Umeelezea kwa hisia zako. SHIFTA, tukiangalia sasa hivi jamii imekumbwa na maradhi mengi tofauti tofauti. Na asilimia kubwa ya maradhi sasa hivi vijana tunapata maradhi ambayo huko awali yalikuwa yakiwakumba wazee. Unahisi sababu haswa ni nini?
Utandawazi. Utandawazi umekuwa mkubwa sana tofauti na zamani. Zamani kulikuwa utandawazi ni mdogo. Kwa hiyo vizazi vya sasa hivi vinakutana na kila kitu kiko tayari.
Jamani, asanteni sana.
Asante, nashukuru.
Asante sana kaka.
Asante sana.
Jamani, hii ni Koma Podcast yetu na kwenye red carpet tulikuwa tuna wasanii wetu hawa hapa. Ninakukumbusha kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya GABO ZIGAMBA, nenda ukasubscribe, usisahau kulike pamoja na kushare.
Huyu hapa ni mbuji na mshititi wa lugha aushi na adhimu ya Kiswahili, Salim Mwanangwa wa Ahmad. Endelea kulambaza nami ili uweze kupata maarifa stahiki. Leo katika mradi Koma bwana, niko na mzee mzima hapa SHIFTA. Mtu mmoja ambaye ana vipaji kama 9 hivi peke yake yani. Umeelewa vizuri yani, watu kama Mungu waga anawaleta kama zawadi. Umeelewa vizuri bana. Alafu kulia kushoto kwangu niko na Mnyamwezi Ivan.
Yeah.
Au sio bana?
Yeah.
Mzee mzima unasumbua sana TikTok huko, watu wanakoma sana na wewe.
Yeah.
Bwana, nataka tujadili kitu kimoja hivi ambacho hichi kitu kinawezekana kikawasaidia baadhi ya watu ambao watamakinika na ambacho tutakizungumza. Maisha ya mjini yana uhalisia kwa watu wa kijijini au ni ndoto za mchana kwao? Yaani wao wanayatizama maisha ya mjini kama uhalisia au ni ndoto za mchana kwao? Tuanzie hapo kwa SHIFTA.
Kwa upande wangu mimi ni ndoto za mchana, yani moja kwa moja, kwa sababu najua maisha mengi sana ambayo watu wa mjini wanaishi ni fake life.
Kwao. Oh.
Na watoto wa vijijini wanaamini kwamba watu wa mjini wanaishi good life sana, na wanaamini mjini ndo kuna maisha.
Na wana enjoy wakiwa wanaangalia.
Wana enjoy bwana, hivi jamaa kapiga picha, kaka kwenye gari, kwenye jumba kubwa hatari. Unajua watu imagination ndo huwa zinawatesa. Unaweza ukawa uko zako huko unajitafuta, uko fresh, uko bushi, unalima, unafanya mitikasi yako, lakini unaamini baada ya makusanyo na mimi niende nikaishi maisha ya mjini. Kumbe ulipokuwepo unaweza kuyaishi maisha ambayo mtu anaishi mjini. Na ukaenjoy, ukavuta chuma yako safi, ukajenga mjengo wako, ulipopazoea unaweza kuendeleza maisha popote pale.
Kuliko maisha ya mjini.
Maisha mjini unajua watu wana fake sana. Kuna mtu anaweza kalala ajala. Yuko, yani ndio maana unaona mjini sasa hivi machawa ni wengi kuliko watafutaji. Hadi mimi mwenyewe sasa mimi mwenyewe na chawa. Sasa hili si swala ambalo la kuogopesha sana. Kuna mtu tajiri, mimi sasa nimekuwa lini tajiri? Mbona mnataka kunichanganya? Unakuta mtu tayari kashakuwa chawa wako.
So lakini tunaamini kwamba vijana wengi ni ukosefu wa ajira na kuamini wengine wanaacha kufanya vilimo, wanaacha kufanya biashara ambazo ziko katika mikoa tofauti tofauti, fursa ambazo zipo huko, wanakimbilia kufika mjini kwa sababu tu wanaamini mjini tukienda tumefanikiwa.
Mm. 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 Mm.
Wenyewe wanasema ukifika Dar es Salaam ni form 6, kumbe sio form 6.
Yeah.
Unaweza kufika Dar es Salaam ndo kwanza uko form 1, ili mpaka ufike form 6 tayari ushachakaa, unajikuta sasa mfumo wako wote wa kule ushauharibu kabisa.
Bora ungebaki shamba. Hivyo unasemaje?
Mimi bwana nasema mjini ni chuo. Sio form 6 bali ni chuo.
Chuo.
Ya, kwa sababu mjini kuna fursa nyingi sana.
Mm. Ndio.
Wewe ukitaka kuangalia viwanda vingi viko mjini.
Ndio. Mm.
Halafu mjini, yani huu mji bwana ulivyo, unavyokuja wewe ndivyo unavyokupokea.
Eh. Eh. Eh.
Ukisema mimi nakuja kukutafuta, unapata.
Eh. Mm.
Ila ukija na akili zako kuwa mimi naenda kule kwa sababu ya kuenjoy kama alivyosema mnyama mkali hapo, naenda kutafuta totals nini nipate hela ni enjoy.
Eh, eh. Eh, eh, eh.
Na utakupokea utaenjoy, mwisho wa siku utakula miogo. Si unaelewa?
Eh.
Lakini huu mji ni mji mzuri sana kwa sababu fursa zipo nyingi sana sana sana.
Mm. Mji mzuri.
Hapana, huu mji sio mzuri.
Eh.
Ukisema huu mji mzuri manake unawaruhusu waliokuwa kule waamini kwamba waje, waache shughuli zao waje.
Waje.
Uje hapa ukija issue una connection au unakuja tu? Unajua unaweza ukaja Dar es Salaam afu connection una.
Una.
Unafanyaje?
Ukaanza moja.
Yaani shifter. Yaani hata kama utatoka kule kijijini utakuja hapa.
Eh.
Viwanda vipo vingi. Viwanda mbona ukienda
We kwa nini unamlazimisha mtu aje kiwandani?
aje kiwandani?
We mbona upo kiwandani? Eh.
Kwa sababu
Yeye anaangalia, yeye ndoto zake anaangalia kwamba da, jamaa anavyoimba hivi mimi nikienda ndaimba.
Haya.
Umeelewa vizuri bwana? Kumbe hajui struggle unaipitia wewe kwenye kuimba ujue. Yaani mpaka unaimba unajua. Yeye hajui.
Sasa hapa nyewe mnakubishana kwenye nini sasa? Hebu tuelewe.
Eh.
Mnabishana kwenye kufikia au kwenye kuipambania ndoto yako ukiwa mjini?
Eh.
Ndio maana kwa
Kuipambania ndoto yako ukiwa mjini sio lazima uwe mjini.
Sasa kama watu wa mziki, bro, kama watu wa mziki au watu wa maigizo, yani watu wa sanaa, yani mjini ndo kitovu.
Eh. Mm. Ndio. Eh, ndio.
Akili yako tu, ukitumia akili unatoboa popote ulipo. Sio kwamba kuja mjini ndio utoboe, huko huko uliko kijijini unaweza ukatoboa. Usije mjini kwa sababu kutegemea kutoboa. Tena ukija mjini ndio utapotea zaidi kama umeshindwa kutoboa kijijini. Akili yako tu.
Yaani ukitaka ufike mbali, utoboe, uende mbali, fika town.
Eh. Eh.
Yaani mcheko kufikia tu. Na sio kwa kufikia, kwa maana kuna wengine wametoka
yani
Kuna mchizi mmoja, kuna mshikaji mmoja mimi naona kama noma sana. Ana yuko zake Kigoma.
Yeah.
Tena kwenye kambi zile za wakimbizi.
Yeah.
Ubembeni sijui huko. Jamaa mmoja hivi
anatengeneza tu mitikasi yake nini, anaimba, ana nyimbo zake, wala wala
anaimba, kuna nyimbo yake moja sasa wala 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 ushamuona na mchizi?
Huyo mchezi nakutana naye.
ana rasta hivi, ana rasta fulani
Yule ya.
Hajaja town ule. Wewe unasemaje?
Yule Tony anakuja yule.
Unasemaje? Ah, kaja wapi?
Anawazuga tu, mimi naambia Tony anakuja yule.
Ah ah. Content zake kibao ziko shamba na anaenda akiwa yuko shamba.
Na anajiita ni mfalme wa huko na wenyewe washamkubali.
Eh.
Ni maudhui. Ni
Sio
Maudhui.
maudhui tu ambayo kaamua yachukue.
maudhui, sio maudhui, sio sasa wewe ndio unawapoteza raia. Town sio, mimi nakataa kama of course ilibidi nikae ni balance mizani huku na huku, lakini mimi nakataa kwamba town sio ndoto sahihi za mtu aliyoko shamba.
Yeah.
Ni kweli.
Lakini jamani kumbukeni hata kuna watu wapo shamba na bado wanafeli, mnajua.
Yeah. Yeah.
Watu wanafeli.
Acha wewe wanatoboa.
Lakini kuna wengine wakitoka shamba wakija town wanafanikiwa ujue.
Wewe watu wa shamba tuachie sisi. Mimi nataka mtu wa town ambaye yuko town na kafanikiwa moja kwa moja. Wako watu wa town wanafeli. Ndio shift anakuambia kuna watu wanalala njaa.
Wanalala njaa awali.
Yeah. Lakini da bwana, ukilala njaa umependa kwa kweli.
Sio kweli. Watu nalala, unajua hapana,
Mimi nakwambia brother Shift. Kijijini ujue hamna miogo ya 100 ujue. Hamna wali wa buku.
Mm.
hamna maisha mepesi kama kijijini.
Maisha mjini ni kama umefaulu chuo, maana mjini yani kila kona mchaka mchaka bila kuchoka, watu muda wote wanazisaka noti. Sio kama ukiwa bushi muda wote unalalalala unamkia kilimo. Bwana, yani mjini muda wote watu wanabaruza, watu akili mbili, watu wanawaza pesa muda wote, haina kuchoka, bila kuchoka watoto wa mjini.
Yaani ukiwa kijijini utakula chochote. Ujue kijijini kuna maisha fulani, labda naweza kusema nikaika sawa. Unaweza ukaenda, kuna wakulima wengi sana.
Yeah.
Unaweza ukapita tu katika mashamba ukakutana na nyanya zimezagaa zagaa, unabeba mbili tatu watoa mahindi. Lakini hapo ukipita kwenye genge la mtu huwezi kuchukua nyanya mbili tatu. Kwa hiyo jamaa vipi mwizi, utaitwa mwizi, utapigwa, utakufa Dar es Salaam. Lakini ukiwa mjini, kijijini kwenu fresh, mama, watu wa kule kwanza wako very humble, wana upendo. Mikoa mingi ukienda, mjala hivi na hivi, watu wanaenda kushuti mikoa tofauti tofauti.
Yeah.
Unaweza kuta nyinyi mnaagizia chakula, nashangaa mmeongezwa na mboga nyingine. Imekujaje? Msijali yani asanteni kwa kuja. Watu wanafurahi. Lakini Dar es Salaam hicho kitu hakipo. Ndio maana unakuta maisha mengi ya vijana wengi wa Dar es Salaam yanakuwa ndani ya maigizo. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu ukosefu wa ajira, tumelundikana, tuko wengi, na hii inatokana, unakuta katika tasnia watu wanajazana bila sababu za msingi.
Baada ya kuwa ajira hazipo. Leo nitakwambia kitu kimoja. Kuna mtu anamuona Gabo anaigiza.
Yeah, sure.
Yeah.
Anaenda kuigiza ili awe maarufu. Haendi kuigiza kwa sababu ni kitu anapenda kwenye passion ya moyo wake.
Yeah.
Watu wa Dar es Salaam hao. Sasa mwisho wa siku mnajikuta wasanii mko milioni kadhaa. Na waliofanikiwa ni wale wale kila siku. Hii ni lawama ambayo iko katika jiji la Dar es Salaam. Mbona kila siku fulani, kila siku Gabo, kila siku huyu? Mbona hatuoni vizazi vipya vikija? Ni kwa sababu sio future yako, sio ndoto yako, sio kitu ambacho unakipenda. Umenielewa? Wanamuziki kwa sababu anaimba na mimi na milioni nikienda nikichallenge TikTok nikipiga zile za hivi fresh. Mwisho wa siku hauendi kokote. Kumbe vitu vyote ni talent na upende. Sasa kuna watu tunakuwa maarufu au mwisho wa siku waoni, na tunaona milipuko ya watu wengi wa design hiyo.
Yeah, yeah.
So kwa upande wangu mimi na ushauri wangu wa kwanza mwanaweza nikawashauri watu, ni bora ukabaki katika eneo lako kwenye field yako, umenielewa, ulipokulia. Ndio maana kuna hapa Dar es Salaam kuna watu wanaitwa born here here. Umenielewa?
SHIFTA umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Mbeya.
Kwani hujapambania Mbeya ukaja Dar?
Sasa unajua sisi familia zetu ziko scattered, umenielewa?
Yeah.
Mimi mzee wangu, unajua uzuri wazee wetu wa madereva wa zamani wa malori Fiat, gia namba nyingi, umenielewa?
Yeah.
Mbeya tata kakutana na bi mkubwa nini fresh, umenielewa?
Yeah.
Lakini mzee alikuwa anakaa Dar es Salaam, familia yake yote, bibi, babu, umenielewa? Sasa mimi nilikuwa ni kipenzi cha bibi yangu, ile nimezaliwa tu bibi namtaka mjukuu wangu, umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikahamishwa kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam.
Yeah.
Angalia ni umri wa miaka mingapi nimekaa Dar es Salaam. So si kwamba siwezi kukaa Mbeya kupambana, hapana, ila tayari na kuwa mgeni, yani kwanza naona inakuwaje
Lakini wewe ukienda Mbeya unakuwa mgeni. Yeah. Umeelewa lakini?
Lakini kiukweli nimeelewa,
Umeelewa hilo swali uniulize mimi niliokuja mjini. Lakini kwa SHIFTA amekwambia amelelewa hapa kwa kipenzi cha bibi, sio?
Yeah. Yeah.
Yeye akirudi kule, yani kule sio kwake tena, anakuwa mgeni.
mgeni.
Wewe umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa hapa hapa Dar.
Unaona sasa mambo yako unavalisha kabisa.
Siwababishi kwa
Nenda Tanga basi, kakae baba saba pale leo. Nenda Tanga. Nenda.
siwezi kwa sababu gani?
So kwa nini uwezi?
Ninaamini mjini ndo kuna fursa nyingi. Na ndio maana nikasemaje kauli yangu ya mwanzo, mjini ukiwa na akili na ukijua nini unataka, kufanikiwa ni rahisi kuliko ukiwa mkoani.
Kwani wewe mjini unaitafsiri vipi?
Navyo tafsiri ni sehemu yenye fursa nyingi.
Fursa nyingi.
Yeah.
Kuna kwa nini ukienda mikoani kuna Mwanza mjini, Mwanza vijijini, sijui unaingia wapi, unaingia huko Katoro, Nyamongo, wapi wapi wapi, umeelewa?
Yeah.
Lakini kote kuna miji. Kuna watu wana pale pale kinachofanyika Dar es Salaam kinapatikana Mwanza pale pale.
Ndio.
Yeah.
Kwa nini usiangalie hizo fursa ukiwa uko Mwanza na kudedicate muda wako? Kwa sababu jambo lote unalotaka kwenda kulifanya lazima ulipe muda zaidi ya miaka kadhaa. Usiende tu leo unauza nyanya, kesho mchicha, kesho kutwa maji, mtindi. Nimetoka hapo naona kuna jamaa kule Dar anauza ubuyu hatari, na mimi nikifika Dar nitaenda Zanzibar nitachukua. Unachanganyikiwa na kuwa kichaa. Kumbe muda ule ungekomaa na mambo yako ya ulipokuwepo pale, labda mimi nalima mpaka miaka yangu 5 6 sijaelewa, inabidi nibadilishe mchezo. Umenielewa?
Yeah.
Kuliko kudaka kila siku jambo jipya. Kwa hiyo unachokifanya Dar es Salaam leo, labda nina duka, labda naigiza. Kuna watu wanafanya movie wako Mwanza, watu wanafanya movie wako Bukoba, wako si mikoa tofauti tofauti.
Ndio. Sure. Sure.
Kuna watu wanaimba wako katika mikoa tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku kufika, yani unajua ukisema wafiki
Lakini huko hawafiki.
Hawafiki wapi?
Yaani na kumaanisha ni sehemu hii moja.
kivipi?
Wanaofanya kazi wengi mikoani huku, yani hawajulikani sana kama wanaofanya kazi wakiwa Dar. Nitajie star ambaye anaishi mkoani. Yupo kwenye game.
Anaishi yuko kwenye game?
Yupo kwenye game.
Msukuma, mbunge.
Msukuma.
Star si mtu maarufu manake, au unataka star aimbe tu? Unataka star aimbe?
So, yani hata wa muziki
Yani star anayeigiza.
Msukuma.
au wa kuigiza.
Unataka kuigiza?
Au wa kuimba pia.
Ambaye yuko mkoani? H Baba.
Yupo mkoani. H Baba. Sasa H Baba sikaondoka siku hizi hizi. Kwani H Baba alikaa Mwanza tu siku zote?
Wewe kumbe unataka
Hapo swali lako ujue ni jepesi sana. Unajua kwenye industry Watanzania wengi sio waigizaji.
Yeah.
Umenielewa? Ndio maana unakuta kwamba waliokuwepo ndo daima tunakuwa nao wao. Kwa sababu gani? Mimi natoa ushauri hata mpaka naangalia kamera kabisa. Jamani, ikiwa shughuli sio yako, sio lazima uweze kuifanya. Unajua unakuta sasa hivi tuna wimbi kubwa sana kwenye uigizaji. Unakuta kuna mtu akiona, yani Watanzania ni shida, ukishaona fursa tu unaamini na mimi naweza. Ile kauli ya kusema unaweza afu uwezi, mwisho wa siku ukiambiwa uwezi wanataka kupigana. Wewe uwezi bado. Mimi nakwambia hiyo unaniambia nini? Mwisho wa siku tunatukana na Instagram huko, unakutana na anaigiza nini bwana, mzee wa misemo tu ile kila siku kuntufi nini tu ni nani. Unajua unakutana nazo hizo. Sasa unakuta huyu anasema mimi siigize, mimi na tuzo ngapi?
Sure. Ndio.
Watanzania wameshanipitisha. Yeye anasema wewe hujui kuigiza, yuko kalala yani, ana comment yuko chumbani. Ndio yale masuala ya Idi, mtu anaposti status pilau pilau yuko nyumbani kalala.
Ndio.
Una ndugu? Toka nenda kwa ndugu zako ndio utakutana na pilau. Sasa mtu anaposti pilau yuko ndani. Umenielewa? Kwa hiyo Wasanii wengi ambao wako Dar es Salaam ni watu ambao wameshaingia katika huu mzunguko.
Yeah.
Utakutana wale, unaenda hapo utamkuta yule pale fulani, wewe unafanya kitu fulani, kwa hiyo unakaa unaangalia. Sasa hivi mimi kupenetrate hapa ni ngumu. Sasa hiyo ndo akili ya ziada. Mimi nifanyaje? Mimi nika hype. Naenda na hype, napiga kelele, walete usiku unampiga kelele sasa.
Yeah.
Ushanielewa? Kwa hiyo fursa nyingi mimi kwa upande wangu nazoziona ulipokuwepo, tenda fursa yako, endelea nayo. Kuna watu wanatoka kwenye biashara Gabo, wanakuja kwenye nani, kwenye movie, ili mradi wanaamini na mimi nitakuwa maarufu, na mimi nitakupiga picha, na nikitoka kama hivi na mimi nipigwe selfie nini.
Ndio.
Kumbe ni uongo. Hivi vitu vina muda.
Sio field yako.
Bado natafuta mpaka leo, sio masiara. Unajua kuna vitu vingine unakaa unaangalia kama uliliona.
Sure. Ndio.
Sasa wewe jiulize alitumia miaka mingapi kutoka pale mpaka kuhapa sasa hivi Bulaliko.
Kama unaweza kuja kupambana, unakuja kupambana, usichague kazi. Na vijijini vile vile, kijijini unaweza, vyakula ni vingi, sawa, ila upatikanaji wa hela ni mgumu. Na ukija huku mjini, ni akili yako kwa kweli, starehe nyingi sana hivyo. Na washauri tu, popote unaweza ukatoboa, popote. Watu wengine wapo kijijini na ametoboa, wengine wako mjini na hajatoboa.
Umeelewa point lakini? Usiseme point ni kwamba, sikiliza nikwambie, point ni kwamba Shifta anasema amini unachokifanya na ukiwa katika eneo lako.
Kabisa.
Amini unachokifanya na ukiwa katika eneo lako.
Yeah.
Kwa maana gani? Kwa maana kwamba mjini sio ndoto za watu waliokuwa kijijini.
Yeah.
Atoke Katoro aje Mwanza mjini, sio ndoto. Ushanielewa vizuri bwana?
Yeah.
Otherwise kama anakuja pale Mwanza kupiga picha na ile samaki pale roundabout afarudi sawa. Ushanielewa vizuri bwana?
Ndio.
Lakini sio aonekane mimi nakuja zangu naenda town. Umefahamu vizuri bwana?
Yeah.
Atoka Geita kijijini anaenda Geita pale town. Kumbe kule alikotoka ndo fresh, kuna mchongo wa dhahabu kule.
Kauacha.
Kauacha. Na kuna wengine wanavuka mipaka kabisa.
Yeah.
Anatoka zake Nyamagana sijui nani mpaka Dar.
Da, sasa hapo ndio shida ilipo.
Sada ndo changamoto inapoanzia hapo.
Sema sasa hapa pia twende mbele turudi nyuma.
Hatuwezi kufika.
Tutaenda, tutafika.
Yaani tuende mbele turudi nyuma.
Twende mbele turudi nyuma. Hapa pia tuzungumzie na masuala ya nani? Ya kiimani kidogo, kwa sababu kuna sehemu mtu unaweza ukawepo na usifanikiwe na usionekane. Ila kuna sehemu unaweza ukatoka pale ulikokuwepo ukaenda sehemu nyingine ukafanikiwa. Kwa hiyo msiwaambie watu wasije sehemu akati kumbe akiwepo kule hawezi kuonekana.
Hakuna mtu alosema asije mtu sehemu.
Ila kwa nini mnasema das?
Hayuko mtu. Hakuna mtu, hata wewe usinukuu vibaya. Hakuna mtu anasema usije sehemu.
Yeah.
Tunasema hivi, amini kwenye ndoto yako na amini kwa unachokifanya. Ukiona kwamba mimi kutoka Nyamagana kwenda Dar natoboa,
Yeah. Yeah.
Njoda.
njoo Dar. Wewe usije kwa mkumbo, yani kwamba anaosweti. Wewe mbona anapofanya Mnyamwezi mimi naweza. Eh bwana da!
Wewe utakufa.
Unafeli.
Pale kuna vitu vinaitwa nani, yani mifumo, mbinu. Yani mifumo ni mingi.
Sasa hapa ndo mmenielekeza hapa, mnazungumzia kuna watu wanaofuatia miemko ile ya kusema labda kwa sababu SHIFTA yuko mjini ana hype na mimi nikienda mjini nikihype nitatoboa.
Sasa umeanza kuingia kwenye mfumo iko hivi.
Yeah.
Mfumo jinsi ulivyo. Wewe leo uko TikTok pale, umenielewa, unadunda Ismo yangu mi, umenielewa?
Yeah.
Watu wanakaa wanakuangalia.
Yeah.
Sasa mtu anafanyaje? Akija akikaa nawe siku mbili tu. Leo tuna ndugu zetu wengi wanatupa lawama kwa sababu bado wako mikoani, wanaamini tuliokuwa Dar es Salaam tumeshafanikiwa, ni tuna mahela tayari. Kwa hiyo ile inakaa kwenye ndoto yao, na mimi nikienda Dar es Salaam nitapata mahela, nitaanza na mimi nita drive, nitafanya.
Yeah.
Kumbe mtu hujui mbanga ngapi anapitia nazo. Da, ukiambiwa watu hawalali wewe huwezi kuamini bro. Watu hawalali, mtu unalali saa moja masaa mawili umeamka tena unasikia simu huku uje huku ulikodi kipindi ukashuti ukahype urudi. Yaani ile umeweka kichwa chini simu imeita. Kwa hiyo unajikuta sasa wewe ushazoea Mwanza unalaga saa 2 au Mbeya unalaga saa 2 saa 3.
Yeah.
Ndio unaanza kugombana na watu.
Unafika Dar, sasa nianzie wapi? Kaka una miaka 5 mingine 7 mbele 8 9 mpaka uje kupata kile ambacho kukaa kwenye form, na sio rahisi. Da kuja kupata connection hata kukaa hivi unakaa unafanya mahojiano. It's not easy.
Sure.
It's not easy my bro. Lazima ufanye kitu watu waone, watana huyu amefanya nini, kuda dedek.
Sure.
What you talking about? Jamaa ni hatari.
Yeah.
Umeelewa? Ndo watu wanakugeukia. Ndo jinsi ilivyo. Na utafanya nini ambacho hakijafanywa?
Ni utofauti tu.
Upi?
Upe.
Upi? Kwa unataka kuniambia kuna watu zamani walikuwa waigizi? Si walikuwa wanaigiza?
Sasa ndo nini mpaka ndo utafanya nini mpaka watu wakugeukie?
Na mbona wakugeukia wakuangalie.
Yaani waanze kusema huyu jamaa noma huyu.
Huyu noma. Ukiimba vizuri, ukiigiza vizuri,
Kwani unadhani kuna watu hawaimbi vizuri wako da hapa?
wapo. Pia hapo tunazungumzia kuna masuala ya kibali jamani. Hapo sasa mmeingia kwenye masuala pia ya Mungu mnajua.
Swala
Sasa mambo ya
Hapo
la Mungu
vibali
kibali kwa sababu
vipi?
usimuigize Mungu hapa, tuko kwenye ndoto.
ngoja ngoja kuna yule dogo ambaye ametoa msaada yule alimpa yai hiyo jamaa kwenye lile lori lile.
Yule dogo.
Umeona yule dogo? Katoa yai tu lakini maisha yake yamefanyaje?
Mbadilika.
Yamebadilika. Usitaki kuniambia hamna madogo ambao washatoa misaada, wapo kibao unajua. Lakini hawajafanyaje? Hawajaonekana. Kwa hiyo yule muda wake ulifika. Yaani hapa tunazungumzia kuna masuala ya muda. Unaweza ukawa na talent lakini kama muda wako bado huwezi
Unajua
Mfano
kuonekana.
unatofautisha muda.
usioonekana sio kweli.
Sio kweli.
Mfano usioonekana sio kweli.
Sio kweli.
Inabidi dogo kama yule katoa yai, tuone na dogo mwingine alofanya. Sasa madogo wote wanaotoa misaada wanaenda.
Wanaenda
Dogo alotoa msaada wa kuokoa wakati ndege imezama wapi? Wapi?
Majaliwa huyo, Bukoba hiyo.
Yule dogo Majaliwa katoboa yule. Kwa hiyo sikiza nikwambie kamanda, ukitupa kwamba kuna madogo wengine wako wapi au wengine sasa tuwaone wengine, hauwezi ukafanya jambo usiende.
Yeah. Nitawatafutia clip nyingi. Nyingi ngojeni. Sawa, twendeni. Sawa. Naona kama mmenipangia mkakati kazi yani.
Usio mkakati. Yaani unajua kinachotakiwa kujua ni kwamba ndoto za vijana wa vijijini wanaamini kwamba vijana wa mjini wanaishi good life, which is not true. Inabidi ubaki katika eneo lako, ufanye majukumu yako, utatoboa ulipo. Tukiwa wote huku unadhani hata hizo unajua sometimes hata nafasi zenyewe zinakuwa hazipo. Jamaa kila siku anaitana wenyewe, alijao ndio maana kama sasa hivi hapa kuna Gabs Film, sijui kuna Jerusalem Film, sijui kuna nini film. Yaani zote afu wote wana watu wao. Unashangaa hapo kutoka kuna wewe vipi yani inakuwaje yani?
Mpaka uende kwa mwingine mtihani.
Inakuwaje yani mtiti huo.
Sure.
Sasa ndio maana unakuta unafika da, una connection, una pa kwenda, hujui una cha kufanya. Ni bora ule muda ambao unakuja kuupoteza Dar es Salaam, ukainvest huo muda, ukaweka akili yako, ukapambana ulipo. Trust me unatoboa.
Sasa hapo.
Alafu kuna kitu kingine bila sasa, kuna kitu kingine labda nikwambie kwamba watu sometimes huwa wanategemea mtu kutokana na una nini. So tumeelewana vizuri?
Yeah.
Yaani kwa mfano upo na SHIFTA, sio chawa sasa. Lakini unampiga picha fresh, ushamjua mpaka mchizi hapa sasa anataka maji. Hawezi kukuacha.
For real.
Sababu unaonekana una kitu kingine cha ziada yani.
Yeah.
Kwamba sio kwake tu SHIFTA, hata kwa mtu mwingine ukienda wewe unatoboa.
Yeyote
Yeah.
Sio tumeelewana? Sio unakuwa kama mzigo, yani wewe hauna kitu cha extra, wewe hauna.
Yeah.
Hiyo ndio kibali nataka kuzungumza.
Yeah.
Kama hauna kitu cha extra huwezi kaka.
uwezi uondoki. Watu
Sasa hapo, sasa ngojeni sasa hivi tupigane kwa punch. Unajua vijana wengi wa Dar, ngoja niwaambie vijana wengi wa Dar kama wanavyosema kweli. Hivyo kwenye kusema wengi wana fake life, hiyo kweli mimi sikatai, wengi wana fake. Lakini fursa zinakuwepo wapi sasa kwa vijana ambao wapo mkoani? Unajua watu wa Dar wengi kweli matozi, walamba lips, unajua zile. Hawawezi kufanya kazi ngumu.
Sinoboni
Unaona hawawezi kufanya kazi ngumu. Kuna wengine hawawezi kuuza hata kachori, kuuza mahindi. Lakini kuna vijana wale wanatoka kijijini, ukimchukua ukimwambia mwanangu kaa hapo town hapo kachori lo hapo meza la kachori, anakimbiza unajua na anapata hela.
kacholile kachola.
Kuna wale muha wana.
Ndo anakuwa kubali mtu amekuja anataka kupiga jinsi kali, wewe unamwambia aje auze kachori. So ndo unamchanganya.
Sasa wewe utajuaje kama kaja huku kutafuta jinsi kali?
Hivi
Ndio maana nimesema mji unapokuja ndivyo unapokupokea. Sasa mnaanza kuja kwangu. Yaani unakuja kufanya nini hapa mjini?
tunakuja kwa sikiliza. Yeah.
Unakuja kutafuta hela, unakuja kutafuta utozi. Kama unakuja kutafuta hela, hela fursa zipo nyingi bro. Wewe mwenyewe mimi naamini bro, SHIFTA, kuna kazi unaona ukasema hapa unapiga hela lakini huwezi kuifanya.
Waswahili wanasema hakuna kitu kigumu kama kuanza. Unavyoenda kuanza jambo lolote.
Yeah.
Wewe unachukulia tunaweza kuanza leo kauza kacholi na kacholi zikakulipa ukaanza kupata hela.
Yeah.
Bro, tunachozungumzia hapa, umeshika hichi, umeacha.
Yeah.
Ulikuwa Mwanza, ulikuwa Mbeya unalima mpunga vizuri tu, Mungu akusaidia. Nataka niende Dar nikaanza. Unakuja kufanya nini? Ulikuwa na mtaji zaidi ya labda milioni kadhaa. Umenielewa?
Yeah.
Ndio maana jamaa yule kolo yule kakutana na wajanja, unakula konzi, unaanza moja. Ulishafika katika mtaji wa kuwa na milioni 10, ile ukiamini kwamba hizi 10 nikifika Dar es Salaam mtu anakupa mtaji wa pweza.
Yeah, kadhaa. Yeah.
Na kitu ambacho nataka nikuweke vizuri, mimi na mshikaji wangu mmoja yuko Geita, anaitwa Sam.
Yeah.
Yeye ni anadidina na mambo ya dhahabu haya. Yaani sio don ni kusema nduna, sio nduna wala nini. Lakini akija town nikimkaribisha mwanangu njoo, anakaa siku mbili sasa, mwanangu mimi kwenu hapa sipawezi.
Umeona sasa?
Huyo real sasa, huyo mtu real.
Yeah.
Unajua yuko wapi huyo mwanangu? Mbali huko. Lakini anakwambia mimi sipawezi. Sasa kuna watu hao ambao tunawazungumza kwenye hii mada yetu ni kwamba wanachukulia vijana wa mjini kama ndoto kwao.
Ipo siku nitakuwa kama fulani na mimi.
Yaani kama ndoto ndio kitu tunachokataza hapa.
Why?
Yani wana
Piga wewe.
Usiseme fursa tu, maana ukisema fursa tu inawezekana ikawa kweli ni fursa.
Yeah.
Umeelewa vizuri bana?
Yeah.
Akaacha kulima zake uyoga, akaja zake kuuza zake maparachichi, akatoboa.
Parachichi na akaondoka.
Yeah.
Sawa sawa bana.
Yeah.
Sisi tunazungumza wanatizama kama fursa. Yaani akimwangalia vile labda fulani, akimwangalia unaona mimi mbona nakuwa, mbona vile?
Zuchu huyu hapa.
Ah, Sasa mimi nawaambiaje, na mimi ngoja nigeuke kamera niwe serious kidogo. Nawaambiaje wanangu wa kijijini, wanangu wa village?
Njooni.
Fursa zipo, njoeni. Ila mkija msije kwa kusema mimi nataka nikawe kama SHIFTA mnyama. Si unaelewa, utapotea. Yaani wewe njoo ukiwa unaamini kwenye ndoto zako, wewe unaenda kupambania nini? Si unaelewa? Fursa zipo. Fursa zipo. Ila usije tu kwa sababu unaona maisha ya watu mtandaoni wana drip nini wanaendesha magari makali, hautaumia.
Lakini na swala hapa Gabo, ujue swala hapa sio fursa.
Utakula za uso. Yeah.
Swala ni ndoto. Yaani ndoto. Unajua kuna watu kweli ukienda hata leo mkoa wowote utasikia mimi siku moja yani unajua jamaa anakuja kila siku.
Yeah.
Unajua ndo ile hiyo ndo kitu ambayo inakutesa, your dream, yani kwamba unamchora Gabo katika kichwa chako, unajiona ushafika pale. Unakuja hapo unataka kutoboa, hauwezi. Umeelewa? Ndoto yako unaianzia ulipo, utamkuta Gabo alipo. Ni ngumu sana kwa waliofika katika nafasi fulani. Wanawaogopa zaidi wanaokuja chini, kwa sababu aliyokuwa chini ana mchezo wake, anauangalia mchezo wako, akiviunganisha anapata mchezo wake. Sasa watu mchezo wao hawataki kuucheza walipokuwepo, wanataka kuja kuucheza mchezo wako wewe ulipo. Umeelewa? Sasa hizo ndo ndoto ambazo tunazizungumzia. Fursa tukatai kama zipo, kuna fursa nyingi. Ila watu wanaishi ndoto za watu waliokuwa mjini. Leo unaona mtu ana renji, wewe unataka renji. What you want? Unataka nini wewe? What unataka nini yani?
Yeah.
Yani automatic system.
Yeah.
Unataka renji kweli? Utapata renji, haina shida. Utatoka Bukoba utakuja Dar es Salaam.
Yeah.
Sijui unanielewa point yangu.
Yeah.
Unaona mtu kakaa pale, sio rahisi kuwa pia hapa. Unataka kuojiwa kweli, tutakuoji nini? Tutakuoji basi.
Bwana
Yeah.
hiyo mpaka una D mbili ndio unaweza kuwa unaelewa.
Yeah.
Hivi hivi unaweza kuwa uelewi kitu.
Yeah.
Bwana, mchongo wako nini zaidi?
Mchongo wangu. Mimi sina maisha yote bro zaidi ya kuigiza. Yeah, mimi ndo mchongo wangu na ndo unaoneka mjini kaka.
Yes. Okay.
Yeah.
Na vitu vinakwenda vizuri sana. Piga sana cover za raia hizi.
Nashukuru Mungu, yeah, na tuma miamala nyumbani kupitia hiyo na kulambalamba lips tu mitandaoni. Mashallah, kinywa kinaenda kinywa, unajua. Yeah.
Bwana safi. Katika vitu ambavyo unafanya SHIFTA, kuna vitu vingi unavifanya.
For sure.
Nataka useme kimoja tu ambacho wewe mwenyewe uko very comfortable kufanya.
Mimi ni sana sana nikiigiza actually.
Yeah.
Mimi kila uje mimi ndio maana hata kwenye bio yangu ya Instagram imeandika great talent. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia vipawa tofauti. Yaani mi vyote nikivifanya, yani na feel hiyo comfortable nikiwa na hype pale, naona umati na uita kama nautia mfukoni, afu naanza kuelekeza. Yani na feel na enjoy. Nikiwa nafanya tangazo, ndo mfanya matangazo wa kwanza ambaye siandiki script. Mimi utaniambia tu Gabs Film, tamthilia yetu mpya labda inaitwa Chai ya Rangi. Hiyo Chai ya Rangi yalizaliwa majani hapa hapa na kutolea tangazo na utaamini. Kwa hiyo mimi ila katika room ambayo huwa nakuaga naona kama sasa naogelea, nikisikia sauti ya director ikiniambia action, huwa nabadilika, navua miwani na kuangalia mtoto mrembo na namba lips na tawaua huku mimi, unajua huku mimi nacheka lakini naogopa jamani.
Bwana, mimi bila shaka najua umeenjoy sana, na kitu kikubwa ambacho sisi tumeweza kukuacha nacho leo ni kwamba kwenye mapenzi bila uongo huwezi kumpata mwenza wako. Mpaka wiki ijayo, kwa heri.